Pengine burudani uliipata leo?
Burudani nimeipata vizuri sana, ila Azam wamenifanyia kitu kibaya sana kwa kufanya kile ambacho walichokifanya mwishoni pale, kwa sababu mechi ilikuwa inaisha 2-1, ilikuwa nilikuwa naondoka na furaha, lakini mwisho wa siku furaha yangu imekatikia njiani yani.
Furaha yako mtani kupoteza.
Ndio furaha yangu, kwa sababu mtani akipoteza mimi nakuwa nasimama imara na kuwa naburudika pia. Yaani nasimama imara kwenye msimamo wa ligi na pia nakuwa naburudika kwa kufungwa mtani. Simba ya msimu huu kama nilivyosema, we are unstoppable, kwamba hatushikiki, hatuzuiliki. Hizi mistake zipo zinatokea, lakini sio kama kikosi chao cha kuweza kuizuia Simba ni kuto kuchukua ubingwa. Msimu huu lazima ubingwa tuchukue.
Msimu huu
Lazima ubingwa tuchukue Simba. Yep.
mtani bwana ameongea mengi hapa.
Naam. Ndio.
Kwanza leo ndani ya dakika 90 kweli Yanga imekupa kile ambacho ulikuwa unakitazamia?
Game kiupande kwa namna moja ama nyingine ilikuwa tough, lakini ukiangalia kwa upande wa Yanga hii suluhu ilikuwa sio mbaya kwetu, kwa sababu ukiangalia kwa namna moja ama nyingine tuna baadhi ya majeruhi na kikosi kidogo kimesheki kutokana na kilivyoanza. Lakini kuna kitu kimoja ambayo nilikuwa nataka nikigusie. Unajua Simba hadi saa hizi bado hawana raha kwa Yanga kutokupoteza hata mechi moja kuanzia msimu ule hadi sasa hivi. Ndio maana wanatamani muda wowote tupoteze ili na wao kidogo furaha yao irudi. Lakini nawaambia wameanza na kocha juzi, anafuata mzungu kesho kutwa. Yaani kocha kaanza leo, kesho kutwa mzungu naye anaondoka. Hadi sasa hivi bado hawajielewi, yani wanagusa hapo wanashika wapi. Lakini tunawaambia we are still unbeaten. Umeona? Na moto huu bado unaendelea.
Moto huu
Azam moto huu bado unaendelea. Na Azam wenyewe wanamuona yeye kama vile kawaangusha. Tuna bado tuna mashaka naye yeye atakuja kupasuka, kwa sababu Azam wako vizuri kwa namna moja ama nyingine. Lakini na sisi squad yetu leo kwa upande wa kocha amepanga kikosi vizuri, lakini hata mabadiliko yake kidogo yamekuja kuleta matokeo ambayo tumeyapata. Tunashukuru Mungu kwa hilo.
bwana, mimi niwashukuru sana. Bwana amekufukuzisha, anasema mzungu anafuata. Kweli?
Mzungu hawezi kufuata kwa sababu pale ametimuliwa makocha. Mzungu ni mchezaji na tunamkubali, na mzungu atafanya makubwa tu ndani ya Tanzania hii. Vizuri sana.